السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. حديثي معكم اليوم حول أهمية الصلاة ومكانتها في الإسلام وفضلها. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuwahusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Khutba yetu ya leo ndugu zangu katika imani ni katika sala, nguzo ya pili katika Uislamu baada shahadatain. Sala, fadhila za sala, sehemu ya sala katika Uislamu, uzito wa sala. Sala ni nini? Hatha Allahu wa amara ala iqamatiha fi as-sala fi al-Quran al-Karim fi akthar min 67 mawtina. Allah ametuamrisha katika Quran, aqimu salah, simamisheni sala kwa kuleta nguzo zake, sharti zake, wajibat zake, sunaniha katika wakati wake, zaidi ya sehemu 67 katika Quran. Katika hadith fi marahu Tirmidhi fi sunanihi an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iddat as'ila, Mtume akamwambia hal ukhbiruka bi ra'si al-amr wa amuduhu wa dhirwatu sanamihi. Mtume anamwambia ewe Muadh, nikujulishe au nikuambie kichwa cha jambo. Kila jambo lina kichwa, nikujulishe kichwa cha jambo, wa amuduhu, na nguzo zake, wa dhirwatu sanamihi, na kilicho dhirwatu sanamihi akmalihi wa a'lah, kilicho cha juu kamilifu. Akamwambia bala ya Rasulullah. Muadh anamwambia ndiyo Mtume, niambie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia ra'sul amri as-salah, ra'sul amri al-islam, kichwa cha jambo ni Uislamu. Uislamu ndio kichwa. Wa amuduhu as-salah, nguzo za Uislamu, nguzo ni sala. Bila sala Uislamu hausimami. Hakuna faida ya kichwa bila kuwa na nguzo. Wa dhirwatu sanamihi aljihad fi sabilillah, na kilicho cha juu kabisa kamili ni jihad fi sabilillah. Ndugu zangu katika iman, hadithi ya Abu Huraira fi marahu ashabu sunan, anasema Abu Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amalihi yawm al-qiyamah as-salah, fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu cha mwanzo atakachohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama. Hii inajulisha uzito wa sala, aulawia, kitu cha mwanzo Mungu anachokuhesabu.
Katika matendo yako ni sala. Mtume amesema fa in saluhat. Mtume atataja thalathat asnaf kwenye hadithi hii, sampuli tatu Mtume atawataja katika hadithi hii. Anasema fa in saluhat, ikiwa imenyooka imetimia sala yako, faqad aflaha wa anjah, hakika amefuzu na kufaulu. Upande wa pili, sampuli ya pili, fa in fasadat, ikiwa kuna uharibifu katika sala, faqad khaba wa khasir, hakika Mtume anasema hakika amepotea na amepata hasara. Anataja sampuli ya tatu, Mtume anasema Allah atasema undhuru li'abdi hal li'abdi min tatawwu, hal li'abdi min tatawwu fayukammalu ma naqasa min faridatihi au kama jaa. Sampuli ya tatu, yule ambaye ana shimo kwenye sala yake, ana mapungufu mashimo kwenye sala yake, siku anasali siku asali, anachelewa anawahi siku. Mungu atawaambia malaika, angalieni katika jarida ya matendo ya mwanadamu ya mja wangu, je, kuna sala za sunna anazosali? Kama zipo, zinachukuliwa zile sala za sunna walikuwa wanasali, zinafungiwa, zinajazwa kwenye mashimo ya sala ya fardhi. Hii yote ni kuonesha ukubwa, uzito wa sala katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, al-ibada al-wahida allati furidat fi as-samai as-sab' laysa baina Allahi wa baina rasulihi wasita, ibada pekee ambayo imefaradhishwa katika mbingu ya saba pasipokuwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna baina yao mtu. Ibada pekee katika ibada katika Uislamu ambayo Allah amemkabidhi mtume wake katika mbingu ya saba, Lailatul Isra wal Mi'raj, ni sala. Uzito wa sala, Allah anamkabidhi mtume, mtume anapokea amana, kama aliposema Abu Huraira, kama aliposema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu fi rawahu al-Bukhari, anasema sala ilifaradhishwa, sala tano ilifaradhishwa usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Mwanzo mtume alikabidhiwa sala 50 kwa siku, mpaka ikapungua kuwa sala tano kwa siku. Anasema Anas bin Malik, fanudiya ya Muhammad annahu la yubaddalu alqawlu laday wa inna laka bihadhihi al-khamsa 50. Akaitwa wito, mtume akaitwa akamwambia Muhammad, haitopungua baada ya hapa, baada ya tano hakuna mapungufu, hakuna kushuka chini ya tano. Imetoka 50 mpaka 5 kwa siku. Na hii ni katika rehma ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume kaambiwa haitopungua tano, mwisho ni tano, na nitawaandikia thawabu, ujira wenye kusali sala tano kana kwamba wamesali sala 50. Kwa hiyo thawabu zimebaki kama ilivyo, kilichobadilika ni idadi ya rakaa. Na hii ni fadhila ya Uislamu. Je, kabla kuwepo kufaradhishwa sala tano, Mtume alikuwa anasali kabla? Naam, Mtume alikuwa anasali rakaa 2 asubuhi na rakaa 2 usiku kabla kufaradhishwa sala tano. Anasema Imam al-Qurtubi naqala an al-Quraishi an al-Qushairi, amesema ma khalat zaman illa wa nazalat shar'a Allah wama khalat shar'a min ghairi as-salah. Hakuna zama yoyote ambayo iliyokosekana shar'a ya Mwenyezi Mungu. Hakuna zama ambayo Mwenyezi Mungu hajashusha sheria yake kwa wanadamu. Kila zama Allah ameshusha sheria na kanuni, na kila kanuni na sheria iliyoshushwa lazima kushushwa na sala. Je, watu kabla ya ummat Muhammad walikuwa wanasali? Naam. Anasema Allah kutaja wasfa wa Nabiiullah Ismail kwenye surat Maryam, anasema wadhkur fil kitabi wadhkur innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya.
Allah anataja wasfa Nabiullah Ismail, wakana ya'muru ahlahu bis-salati wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wakana 'inda rabbih mardiya. Wasfa Nabiullah Ismail, alikuwa akiwaamrisha familia yake na sala na zaka, alikuwa akiwakokoteza katika sala. Allah anamsemesha Maryam bintu Imran kwenye surat Maryam, kwenye surat Imran anasema jalla jalaluhu, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Fassara ahlu al-ilm isjudi ay atil ar-ruku' was-sujud. Mungu anamsemesha Maryam, ewe Maryam, nyenyekee Mola wako, wasjudi na usujudu, warka'i ma'a raki'in, na urukuu na wanaorukuu. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba refusha sujud, refusha rukuu. Hii inaonyesha zama za zamani kulikuwepo na sala, lakini muundo, kaifia ilikuwa tofauti na sala yetu, lakini walikuwa wanasali na wanatoa zaka. Hii yote ni kuonesha ukubwa wa sala katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah anatoa wasfa wa waumini katika Suratul Mu'minun. Allah anasema qad aflaha almu'minun. Qad tufidu at-tahqiq, ay hatman wa haqqan wa itmaman wa haqiqatan. Aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Kina nani hao? Wasfa wa kwanza Mtume anautaja, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala yao ni wanyenyekevu katika sala yao. Wasfa waumini. Allah akaendelea kutaja wasfa alladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, akaenda akaenda mwisho akafikia katika aya akarudia tena maudhui ya sala, akairudia tena wasfa waumini, akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao katika sala zao wanazihifadhi. Vipi wanazihifadhi? Kuleta arkan, shurut, wajibat, sunan za sala, kuleta sala katika muda wake, huko ndio kuhifadhi sala. Allah baada ya kukariri tena wasfa waumini alladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, anasema ulaika humul warithun, hakika hao ni warithi. Warithi wa nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, sallallahu ja'alna minhum. Allah anasema hao ni warithi, wasfa waumini wenye kusimama, wenye kushika sala zao, kunyenyekea ndani ya sala yao, watarithi Firdaus, pepo ya juu, daraja ya juu kabisa, watakaa humu milele. Allah anataja sifa ya mwanadamu au wasfa mbaya ya mwanadamu kwenye Suratul Ma'arij, anasema innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manu'a. Allah anasema hakika mwanadamu ameumbwa na papara. Papara gani? Idha massahu ash-sharru jazua, yajza ay al-asa wal-huzn, anapatwa na huzuni, anapapatika likimpata jambo ambalo halimridhishi. Wa idha massahu alkhairu manua, na likimpata kheri kutoka kwetu ni mwenye kuzuia, hatoi katika njia ya Mola wake. Allah anasema, anadiriki, anasema illa almusallin, isipokuwa wenye kusali. Kusali tu umuman, la, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao daima kwenye sala yao, muwadhibuna alaiha mustamirina fiha biiqamati arkaniha wa wajibatiha, wale ambao daima wanasimamisha sala katika muda wake, kuleta nguzo zake, huko ndio kuhifadhi kwa sala. Allah akaendelea kutaja wasfa, akaja akakariri tena kama alivyokariri katika Suratul Mu'minun, akasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wale ambao katika sala zao wanazihifadhi sala zao. Ulaika fi jannatin mukramun, hakika hao ni katika pepo ya Mola wako wanakirimiwa. Sala. Ndugu zangu katika imani, Allah alitaja wasfa maanbiya wasalihin kwenye Surat Maryam. Baada ya hapo akataja Watakaokuja baada ya mitume na waja wema. Akasema fakhalafa min ba'dihim khalf adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja baada yao watu, fakhalafa min ba'dihim khalf, baada ya mitume waja wema, adaa'u as-salah, walizipoteza sala zao, wattaba'u ash-shahawat, wamefata shahawat, matamanio yao, kwa sababu ya kupoteza sala. Sala ndio kizuizi. Walikuja watu kwa Ibn Mas'ud, kama naqalaha Ibn Kathir fi tafsiri, walikuja watu kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, wakamwambia tafsiri ya hii adha'u salah ni nini? Akasema Abdullah ibn Mas'ud, adha'u salah ay wamepoteza muda wa sala, hawasimamishi sala katika muda wake. Wale wakashangaa wakasema, sisi tulikuwa tunadhani ni kuacha sala. Abdullah ibn Mas'ud akasema la, fadhalikumul kufr, kuacha sala ni ukafiri. Ama wanaokusudiwa katika aya hii adha'u sala, waliopoteza sala katika muda wake, hawasimamishi sala katika muda wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Jabir fi marahu Muslim, baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufr tarku as-salah. Kizuizi tofauti baina ya muumini na asiyekuwa muumini, tofauti ya muislamu na asiyekuwa muislamu ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha sala hakika amekufuru. Hadithi ya Mtume pia anasema, marahu ashabu sunan, Sunan Tirmidhi fima adhun, anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi baina yetu sisi na wao, kundi la pili wasiokuwa Waislamu, ni sala. Atakayeacha sala hakika amekufuru. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala jambo lake ni zito, sio jambo jepesi. Tusimamishe sala ya Mwenyezi Mungu, hakika ni amana aliyokabidhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi as-sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. إلهي أنا من أنا، أنا في الوجود وديعة، وغدا سأمضي عابرا في رحلتي، إن لم أخلصه في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. إلهي عصيناك فسترتنا، عدنا إليك قبلتنا، ما أعظمك وما أحلمك وما أرأفك وما ألطفك، كفاني فخرا أن تكون لي ربا، وكفاني عزا وشرفا أن أكون لك عبدا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. Ndugu zangu katika imani, sala kitu muhimu sana, nguzo ya pili katika Uislamu. Atakayechezea sala amechezea mwisho wake. Sala ilikuwa Mtume anasema waju'ilat qurratu aini fi salah. Mtume anasema kipambazio cha macho yangu, raha, tumanina wa sakina kwenye sala. Mtume alikuwa akisikia raha kwenye sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Anaambia Bilal, sala ikikaribia kukimiwa, hamwambii qim sala, anaambia tupe raha. Ndani ya sala kuna raha. Raha gani? Sasa hivi waliyadhu billah imekuwa karaha. Madeni yote unayokumbuka kwenye sala, jambo lolote ulilosahau ukija kwenye sala tu mashallah una kumbukumbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam raha gani alipata kwenye sala? Washirikina makafiri walipokuwa wanamdhihaki Mtume, Allah anasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, najua, tunajua. Mungu anamwambia Mtume unapatwa na dhiki kwenye kifua chako kwa wanachokisema. Suluhisho ni nini? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Dhiki, napatwa na dhiki. Allah anamwambia mtume wake, mtukuze Mola wako Kimbilia sujudu, sali. Yani huzuni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatoka pindi ambapo anasali. Raha Mtume anaisikia katika sala. Kwa nini? Hebu tupate taswira moja. Inawezekana waumini mtu anasali lakini hajui anachokisema ndani ya sala. Hajui anachokisema ndani ya sala, ndiyo kinachopelekea mtu kukosa unyenyekevu katika sala yake. Anasema Abu Huraira fima rawahu Muslim, anasema radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mungu anasema, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa liabdi ma sa'al. Allah anasema nimegawanya sala katika mafungu mawili, fungu langu na fungu ni la mja wangu. Wa liabdi ma sa'al, na kwa mja wangu atakachoniuliza tampatia. Unapoingia katika kwenye sala ukasema Allahu Akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa kuliko huzuni, kuliko mambo yako biashara uliyoacha, Mungu ni mkubwa. Fikiria, tadabbar maana ya sala, adhkar unazosoma katika sala. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa kuliko jambo lolote. Kwa hiyo usifikirie chochote kasoro kumnyenyekea Allah jalla jalaluhu. Unaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni kwa Mola wangu, Mola wa ulimwengu, Allah anakujibu. Ndugu zangu katika imani, Allah anawajibu katika sala. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin, Allah anasema hamadani abdi, mja wangu amenihimidi. Ukisema arrahmanir rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, Allah anakujibu anakuambia athna alayya abdi, mja wangu amenisifia. Ukisema maliki yaumiddin, wewe ndio mmiliki wa siku ya mwisho, Allah anakujibu katika sala. Ndugu zangu katika imani, Allah anawajibu katika sala, anasema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Au qala fawwada ilayya abdi, mja wangu ameegemesha mambo yake yote kwangu. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako, wewe pekee tunayekuabudu na wewe pekee tunayemtaka msaada. Allah anasema hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, hii ni baina yangu mimi na mja wangu, na kwa mja wangu atakachouliza. Unapoendelea kusema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia walionyoka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale walioneemesha, ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, wala si njia wale ambao walioghadhibikia na waliowapotosha. Mwanadamu muumini unatakiwa uhisi khitab bainaka wa baina rabbik. Ndugu zangu katika imani, mwisho kumalizia, Umar ibn Khattab, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa masiku yake karibia kufariki, alichomwa kisu na Abu Lu'lu'a al-Majusi. Alikuwa na khinjar dhu haddain, yenye ncha mbili. Yule Majus kafiri alikuwa anajua ada ya Umar ibn Khattab, alikuwa kipindi kile yeye ni Amirul Mu'minin, alikuwa anatoka anazunguka anawaamsha watu sala alfajiri. Yule akaenda akajibanza kwenye zawiyat almasjid, akajibanza katika pembezoni mwa msikiti. Alipoingia Umar ibn Khattab akaenda akamchoma kisu chini ya kitovu, akamwachia jeraha kubwa, akamwachia jeraha kubwa. Alipo Umar ibn Khattab alipoona damu imekuwa nyingi, akamwambia amuru Abdurrahman ibn Auf aliya ummukum, atangulia Abdurrahman, akachomwa kisu, damu zinamiminika. Anasema muamrisheni Abdurrahman ibn Auf awasalishe, ana jeraha, damu inamiminika, anafikiria sala. Anasema Abdullah ibn Abbas, faughshi alayhi, akazimia. Akaja kuamka hata sfarati shams, baada ya jua kuchomoza na kuwa kali, akazinduka na jeraha, damu inamiminika. Anakuja daktari anataka kujua Ukubwa wa jeraha, anampa maziwa, akinywa maziwa yanamiminika, anatoka kwenye jeraha. Ukubwa wa jeraha. Alivyoamka, kitu cha kwanza alichomuuliza Abdullah ibn Abbas kitu gani? Hajamwambia nani kanichoma kisu, nani kanifanya hivi. Akamwambia asalla nnas, watu wamesali. Hii ni fitra, mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichowaachia wanafunzi wake as-sahaba. Anasema Umm Salama, wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanat ammat wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-salah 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 wama malakat aymanukum. Wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho kabisa wasia, na yeye yuko katika firashi maut. Mtume anasema as-salah, sala, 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 shikamaneni na sala. Na mimi wasia wangu kwenu, wasia wa Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala, sala, shikamaneni na sala. Aqimu salata ala biitmamiha wa kamaliha, simamisheni sala katika muda wake na kuleta nguzo zake na wajibat zake. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم غزل أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضى. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ، صل عليه وعلى أهل الأطهار وصحابة الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار. واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.